Is a worship session. So feel free mahali unaweza kupenda kuongeza ukiwa gifted. Tuko na team ambayo ina run all through the whole of January. Today being this is the last Thursday of this month of January 2025. Kwa hivyo just making a comment, our theme for the whole January and part of February will be the God of newness. Tulianza kabisa baada ya kusema we need a new heaven, and God says he need a new heaven and a new earth, and we are coming close, coming down to our level. So feel free to put your comments in, to make your comments count. Kama uko na comment, kama uko na swali ambalo ungehitaji kuuliza, the same is valid. Just put your comment hapo na uweze kuuliza chochote ambacho ungehitaji. Now, without taking much time, I'll give the presenter of the hour. We have our brother Shadrack. Our brother Shadrack comes from Chuka. Chuka, I don't know which county is that. Should be Meru or any other. He'll tell us. Ndiye ata present on the theme. If you have checked the poster ya leo, we have the theme, the God of Newness, and we have those verses ambazo ziko hapo. Kindly allow me invite our brother Shadrack. Shadrack, please do the needful.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ni furaha tele kuweza kuhudumu siku ya leo. Na ni Alhamisi ambayo imekuwa desturi yetu kukutana siku baada ya nyingine, tunaweza kupata mafundisho ya Biblia. Na kuna mada yetu ambayo imependeza, mada ambayo tutakuwa tunatumia mwezi huu wa Januari, The God of Newness ama Mungu wa jambo jipya. Ni mada ambayo tunaona ya kwamba ni kuu na ni pana mno na ni ya kipekee, maanake inaelezea ukuu wa Mungu na uwezo wake wa kuweza kuleta mambo yote kuwa mapya, kuleta mwanzo mpya na hata kuburudisha na kuleta mambo ambayo yanaonekana yaliweza kupotelea bali kurejeshwa mahala ambapo yalikuwa. Na sifa hii ya Mungu wetu kuwa Mungu ambaye ni wa jambo jipya ni sifa ambayo inadhihirisha upendo wake mkuu, jinsi ambavyo itakuwa tunaweza kuona jioni ya leo. Jioni ya leo tutaweza kuangalia mafungu mbalimbali, tutaweza kuangalia wahusika kadha wa kadha, miongoni mwao watakuwa Daudi na wahusika wengine mbalimbali ikiwezekana. Lakini kwa sababu ya wakati tutaweza kuenda kwa mwendo wa kasi mno. Hivyo basi nakusihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu uweze kumakinika, na ikiwezekana unukuu hata mafungu ambayo tutaweza kutumia jioni ya leo. Nilitamani sana kutumia lugha ya Kiingereza, lakini mtumishi akanifahamisha ya kwamba ingependeza sana nikitumia lugha ya Kiswahili, lakini Mwenyezi Mungu najua atakuwa pamoja nami. Nashukuru manake wahusika ambao wameweza kukaribishwa, kuna wengi ambao hawajakaribishwa. Kuna staffs ama wengine ni lecturers na marafiki kutoka Chuka University. Kwa hivyo mahala popote mlipo mjihisi mkiwa nyumbani, na hata wanafunzi kutoka Chuka University na kanisa pia la Chuka University SDA Church. Kwa hivyo muwe nyumbani tunaposikia neno la Mwenyezi Mungu. Na tuombe ili tuweze kulisikia. Mungu wetu tupendaye, tunasifu jina lako, maanake umekuwa Mungu mwema kwetu. Umetuongoza kila mara kwa mara, hata siku ya leo umekuwa pamoja nasi. Tunapoona jinsi ambavyo wewe ni Mungu wa jambo jipya ama God of newness katika maisha yetu, hebu neno lako lipate sehemu katika maisha yetu na lituvute karibu nawe tunaposubiri urejeo wako mara ya pili. Hilo ndilo ombi letu la kipekee katika Kristo Yesu, tumeomba na hata kuamini. Amina. Kitabu cha Ezekieli 36:26 ndilo fungu letu kuu jioni ya leo. Na hilo fungu tutaweza kuliangalia tutakapokuwa tunamalizia fundisho letu siku ya leo. Ezekieli 36 mstari wa 26. Lakini ningetaka tuanzie na fungu ambalo ni Ufunuo 21 mstari wa 5. Sijui kama kuna mtu ambaye ako na uwezo wa kutupa kioo tuweze kukitazama. Kuna mtu wa kupresentie Biblia ya Kiswahili Itapendeza mno, lakini kama hayuko nitaweza kusoma kupitia Biblia yangu iliyo mkononi. Ufunuo 21 mstari wa 5 ndio fungu ambalo tunaanza nalo, na linasema hivi: na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Huyu ni Yohana wa kitabu cha Ufunuo. Ukienda Ufunuo 1:1 utaweza kuona jinsi ambavyo habari hii ya Ufunuo iliweza kutufikia sisi na jinsi ambavyo tunaweza kubarikiwa na ujumbe huu wa kipekee ambao watu wengi hawana zama hizi za mwisho. Lakini tunapoangalia fungu hili la mstari wa 5 Ufunuo, tunaona ya kwamba Yohana aliambiwa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi anasema hivi, na ambaye ni Mungu wetu wa milele, na yafanya mambo yote kuwa ni mambo mapya. Sifa hii tunaiona ikiwa na Mungu wetu hata zama za mwisho. Ulimwengu tutakapokuwa tunafuga historia ya ulimwengu, tutakuwa tunaona Mungu wetu kuwa ni Mungu ambaye anafanya jambo jipya. Tunaposubiri mbingu mpya na nchi mpya, tunafahamu ya kwamba hilo litakuwa jambo jipya. Kwa hivyo Mungu wetu anasema ako na uwezo hata sisi siku ya leo ya kutufanyia jambo jipya katika maisha yetu. Liwe jambo la kiroho, liwe jambo la kihisia, hata jambo la kimwili mahala ambapo tumeweza kulemewa, ataweza kuwa Mungu wetu, ataweza kufanya jambo jipya. Hivyo basi tunaona pia rehema zake na neema zake unaposoma kitabu cha Maombolezo 3, kitabu cha Maombolezo 3:22, nitasoma lile fungu Lamentation chapter, unayenifungulia pale kwa kio, Lamentation chapter 3 verse 22. Asante. Verse 22 inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. 23 ni fungu ambalo ningetaka tumakinike nalo na tuweke mkazo pale jioni ya leo. Inasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Anasema rehema na neema zake zinakuwa jipya kila siku. Upendo wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni hauwezi kukoma. Anaweza kuuhuisha na unakuwa mpya kila asubuhi. Kila asubuhi uaminifu wake pia unakuwa mpya. Ukisoma hata Ufunuo 1:5 hatutasoma, tunaona ni Mungu mwaminifu. Maana ya vile ni kusema anaposema ni kuwa ya kwamba anaposema ya kwamba rehema zake zinakuwa jipya kila asubuhi, hawezi kuwa anadanganya. Kwa hivyo usiku wa leo mpendwa unayenisikiza mahala popote ulipo, tutaweza kuwa tukiangalia Mungu ambaye tunamwangalia jioni ya leo, God of Newness, kupitia maisha ya Mfalme Daudi. Daudi ambaye tunafahamu alikuwa mfalme na akatawala kwa miaka mingi, na tunaweza kuona jinsi ambavyo alivyofanyiwa jambo jipya katika maisha yake, kulileta manufaa pia katika maisha yetu kama sisi wa Kristo na watu ambao tunasubiri kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili. Tutaweza kuona jambo jipya lililotendwa katika maisha yake, jinsi lilivyo jambo jipya katika maisha yetu pia siku ya leo. Na tuweza kuona pia katika kile kitabu ama kile kisa jinsi ambavyo tumepewa jina jipya, jina lililo na nguvu ambalo ni jina Yesu Kristo. Wa Filipi 2:5 inasema ni jina ambalo tukiliita hata mapepo yanatoroka. Ni jina la kipekee na ni jina lenye nguvu ambalo likisikikana tunaweza kufunguliwa hata milango. Kwa hivyo juma lililopita tuliweza kuangalia Paulo, tukaona jinsi ambavyo aliweza kutesa kanisa na hatimaye Mwenyezi Mungu akakutana naye akamtendea jambo jipya. Hiyo ni Alhamisi iliyopita. Lakini siku ya leo nataka tuangalie Mfalme Daudi. Paulo jinsi tulivyoona, tuliona ya kwamba jambo kubwa ambalo tulijifunza ni ya kwamba katika neema na rehema zake Mwenyezi Mungu hakuna mtu ambaye amepita kipimo ati hawezi kukombolewa ama hawezi kuokolewa. Hata kama dhambi zako ziko namna gani, tunaona ya kwamba Mungu wetu anapoamua kufanya jambo jipya, jinsi ambavyo alifanyia Paulo ambaye alitesa watu wengi, hata Stefano, katika kitabu cha Matendo ya Mitume utamuona pale.
Pia sisi wenyewe hata kama tumefika mwisho wa maisha yetu, ataweza kututendea jambo jipya mahala popote tulipo, na tutaweza kuona utukufu wake zaidi ya yote tunaposubiri urejeo wake mara ya pili. Moja kwa moja tuingie katika mfalme huu ambaye anaitwa Daudi. Nitakuwa very precise na ili tuweze kupata point ama sehemu ambazo ni za manufaa katika fundisho letu jioni ya leo. Daudi tunamfahamu kila mtu na maisha yake ama hadithi yake imehadithiwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Unayenifungulia ni Samueli wa kwanza 16 kutoka mstari wa kwanza. Ukisoma kile kisa kutoka hapo mstari wa kwanza uteremke, utakuja kuona maisha ya mfalme huu. Jinsi ambavyo akiwa kijana mdogo, tunaona nabii wa Mwenyezi Mungu alitembea katika familia yao na akasema katika familia hiyo kutatoka mfalme. Na akasema watu wote waweze kuitwa ili aangalie kama mafuta ama ambayo yalikuwa yanatumika kuteua mfalme yangetoka. Na kana kwamba kulikosekana mtu. Na kwa dhihaka nyingi wakasema kuna mtu mmoja aliye pale jangwani, aliye pale kichakani analisha wanyama, na huyu nabii wa Mwenyezi Mungu akasema huyo mtu aitwe. Na ilikuwa ni Daudi ambaye alikuwa kijana mdogo. Ilionekana kwa wakati ule huenda ikawa hakupendeza, lakini inaonekana ni kijana aliyekuwa na bidii sana, aliweza hata kujitolea kwenda kulisha ng'ombe vijana wengine wakubwa wakiwa nyumbani. Tunamuona Daudi jinsi ambavyo alibadilishwa maisha yake na akapewa title ama akapewa anwani ama jina kubwa, akabadilishiwa jina kutoka mtu ambaye analisha wanyama, from shepherd to a king. Kutoka mlishaji wanyama mpaka jina lake likawa mfalme. Ni jambo jipya la namna gani? Ni sifa kuu inayodhihirika namna gani Mungu wetu anapombadilisha mtu ambaye alikuwa na maisha duni, mtu ambaye hakupendeza, anamtoa katika ufukara anamfanya mfalme. Daudi alikuwa kijana mdogo, lakini Mungu hakuangalia udogo wake. Aliangalia jambo ambalo lilikuwa ndani yake na akaweza kumbadilisha kwa sababu alikuwa na mpango mwema katika maisha yake. Hilo ni Yeremia 29 mstari wa 11. Mungu wetu anasema ni Mungu ambaye ako na mipango miema katika maisha yetu. Na hilo ndilo jambo ambalo linamfanya sifa yake ya kuwa na jambo jipya katika maisha yetu idhihirike mara kwa mara kila tunapotafakari maneno yake. Jambo lingine ni katika pia Samueli huo wa kwanza 17 mstari wa kwanza. Naweza kunukuu kwa upesi ili tuweze kupokea vile vijinukta ama point ambazo ni muhimu. Tunaona ya kwamba ni Mungu ambaye anapeana nguvu mpya. Licha ya kuwa Daudi alikuwa kijana mdogo, licha ya kuwa hakupendeza sana, na hata watu walipoitwa pale vitani hakuweza kuhesabiwa kama mtu ambaye ako na uwezo wa kuleta ushindi nyumbani ama ukombozi. Kuna siku moja aliweza kuwatembelea ndugu zake walipokuwa katika kambi mahala vita ilipokuwa inaendelea. Na kuna jamaa mmoja kwa jina Goliathu alikuwa ametesa watu wao mno. Mnakumbuka kisa hiki cha Wafilisti. Huyu Goliathu aliweza kuwatesa mno na mfalme akatoa ahadi kwa mtu ambaye ataweza kumshinda huyu mtu. Na Daudi alipofika akauliza maswali kadha wa kadha, na licha ya kuonekana hana uwezo, Mwenyezi Mungu akatamaraki ama akajidhihirisha kupitia kwa maisha ya huyu mtu ambaye anaitwa Daudi. Ni Mungu ambaye analeta jambo jipya. Mtu ambaye hakuonekana akiwa na nguvu, Mungu akampa nguvu ya kipekee na akamshinda mtu ambaye alikuwa shida sugu na jambo ambalo lilikuwa kizungumkuti kwa watu wengi. Mungu anapoingia katika maisha yetu anatutendea jambo jipya. Lakini tukimalizia tutaona ni nini inahitajika ili Mungu atende jambo jipya katika maisha yetu. Ni nini hii inahitajika, mpendwa unayenisikia jioni ya leo, ili Mungu wetu wa mbinguni akutendee jambo jipya? Watu wengi walitendewa, Paulo alitendewa, na tunamtafakari Daudi siku ya leo alitendewa jambo jipya. Ni nini hii inahitajikana ili tuweze kutendewa jambo jipya? Tunapoendelea tunaona ya kwamba Mungu wetu aliingia katika maisha ya Daudi, na Daudi inadhihirika ya kwamba alikuwa na moyo mnyofu. Alikuwa na mtu ambaye akitenda jambo baya na aweze kurekebishwa na maandiko matakatifu, alikuwa anarudia Mungu wetu wa mbinguni. Ningetaka unipe msomaji Zaburi 51 mstari wa 9. Lakini tutasoma wa 10. Zaburi 51 mstari wa 10.
Jambo la kwanza tumeweza kuona Mungu alimpa Daudi jina jipya kutoka kwa mfugaji ama mtu ambaye analisha wanyama, akampa jina mfalme. Hilo ni jambo la kwanza tumeona. Jambo lingine tukaona Mungu wa mbinguni alimpa Daudi nguvu mpya. Akiwa mlishaji wa nyama akapewa nguvu mpya ya kuwa na uwezo wa kumshinda Goliath, mtu ambaye alikuwa shida na tatizo kubwa kwa watu wengi. Kwa hivyo tunaona Mungu wetu anaendelea kutenda jambo jipya katika maisha ya huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Jambo lingine, kuna ombi ambalo Daudi aliomba afanyiwe jambo jipya. 51:10 pumzi ya Mungu inasema hivi: Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Ni baada ya Daudi kugundua ya kwamba ametaga mbali na mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Ni baada ya Daudi kuangalia kupitia kwa maandiko matakatifu, kupitia kwa amri za Mungu, akagundua kuna mahara ambapo anaenda segemnege. Na hapa ndipo alipiga ombi kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye anasema ni mwaminifu na wa haki. Kila tunapomuomba, ni Yohana wa kwanza 1 mstari wa 7 na 9, anasema kila tumuombapo tukiungama dhambi zetu, ni mwaminifu na wa haki atatusamehea. Akamsamehea huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Daudi, na akamfanyia roho mpya ambayo iliweza kutulia ndani yake. Daudi alikuwa amefika mahali anaona ya kwamba huenda ikawa hatasamehewa baada ya kuzini na mke ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba, na akapanga jinsi ambavyo mumewe ataweza kuwa assassinated ama ataweza kuuliwa. Lakini baada ya mambo hayo, nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Nathan, unaposoma Samueli wa pili 11:12, utaona nabii wa Mungu alipomtokezea na akamjulisha mabaya ambayo ametenda. Samueli wa pili 11:12. Alipojulishwa mambo hayo, Samueli, nisomee Samueli wa pili chapter 11 verse 12. Nabii wa Mungu alipomtokezea huyu Nathanieli aliweza kumjulisha mambo ambayo ametenda, na kwa unyenyekevu mwingi, licha ya kuwa ni mfalme, akaweza kutubu kwa njia ya ukali mno, na Mungu wa mbinguni akamsamehea. Kwa hivyo tunaona Mungu ni Mungu ambaye anatuubia mioyo mipya. Na hii ndio fungu letu kuu linapatikana katika Ezekieli. Ezekieli 36. Ezekieli 36:26. Hiyo ndio fungu ambalo linatuongoza jioni ya leo. Ezekieli 36:26. Naomba ufike pale msomaji. Asante sana ndugu Juma, unafanya kazi nzuri sana. 26 inasema nami 36 Ezekiel 36:26, samahani. 36:26. Aya, 36:26 inasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Hebu nirudie. Huyu ni Mwenyezi Mungu anasema ombi hili: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Hii ni ishara ya kwamba tunapoomba Mungu atuubie moyo mpya, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuubia huo moyo mpya. Mara nyingi tunaona ya kwamba ni kana kwamba hawezi akatutendea jambo ambalo tunamuomba, lakini anasema kila mara tunapomuomba atufanyie jambo jipya, kwa hakika anatufanyia. Na moyo wa mwanadamu maanake ndio mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unaposoma Yeremia natumai ni 17 mstari wa Yeremia 17 mstari wa 9 inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kuuchunguza? Na ili tuweze kufanyiwa jambo jipya katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu ni lazima aanze abadilishe moyo huu wa mwanadamu ambao ni mdanganyifu. Maanake hata ukifanyiwa jambo jipya utakudanganya na urejelee mambo yale ya zamani. Anatufanyia jambo jipya. Kwa hivyo jioni ya leo tumejifunza mambo mengi. Jambo la kwanza tunaona Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupa mwanzo mpya. Ni Mungu ambaye anatupa jambo jipya. Anaita kila mtu, haijalishi wewe ni mtu wa jinsia gani, wewe ni mtu wa elimu ya namna gani, ni mapato yako, anaita kila mtu akufanyie jambo jipya jioni ya leo. Ni Mungu wa upendo wa namna gani Huyu anapenda kila mtu, haijalishi wewe unaishi katika nchi gani, masomo yako, mapato yako, wewe ni mtu wa rangi gani, ni upendo mwingi atufanyie jambo jipya. Jambo lingine ni tunaona ya kwamba anatuhuisha wakati ambapo tunatubu dhambi zetu na anatufanya viumbe vipya. Hakuna mtu ambaye alifanya dhambi kubwa ambaye hawezi akasamehewa. Anasema rehema zake zinaweza kuwa mpya kila asubuhi. Haijalishi, hawezi choka nawe, lakini tahadhari ni kwamba Ufunuo 22:11 inasema kuna wakati utafika na mlango wa rehema utafungwa. 22 verse 11 Revelation. Kuna muda utaweza kufika. Ni kweli rehema zake na neema ni mpya kila asubuhi. Lakini anasema kuna wakati utafika, na hii ndio tahadhari ambayo ningetaka tuipokee mahala popote ulipo unanisikia. Kuna wakati utafika. 22:11 inasema maana atasema mwenye kudhurumu azidi kudhurumu. 22 verse 11 niko pale. Inasema mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa maana rehema zake ama mlango wake wa rehema utakuwa umefungwa. Na hapa ni tunapokaribia kuingia katika mbingu mpya. Mungu wetu anatuhuisha mioyo iliyovunjika, anaifanya kuwa mpya na anatuweza kutujenga tena, na tunakuwa na maisha mapya ndani ya Kristo. Unaposoma Wakorintho wa pili, tuliweza kusoma ikiwa mada yetu juma lililopita. Nasikia kuna changamoto fulani ya kimitambo. Host unaweza angalia kuna watu wanajaribu kuingia wanashindwa kuingia. Pastor James John, angalia namna gani kuna watu wanajaribu kuingia wanashindwa kuingia. Tulipokuwa tunaangalia jambo hilo, tuliona ya kwamba katika Wakorintho wa pili 5:17. 5:17. Inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni furaha gani hata mtu ambaye alikuwa ni mtu mwovu anapobadilika na kujiunga na Mungu wetu anakuwa kiumbe kipya, anafanyiwa maisha yake kuwa mapya. Ni wito ama ni ombi langu jioni ya leo, muombe Mungu wetu akufanyie jambo jipya hata nawe jioni ya leo. Mungu wetu ana ahadi tele, anatuahidi mambo mengi, anatuahidi hata kufanyiwa jambo jipya la umilele. Natumaini Wakorintho wa kwanza tutasoma 15:51 wakati anasema miili hii itaweza kubadilishwa, atupe miili mingine mipya. Nakuwa Wakorintho, natumaini Wakorintho wa kwanza 15:51 pale. Utaweza kuona anasema miili hii ambayo inakufa ataweza kuibadilisha, atupee miili mingine mipya, na hapo ndipo ukamilifu ama ndipo maisha ya Daudi ambayo ilimfanya Yesu Kristo akazaliwa katika ukoo huo itaweza kuwa imetekelezwa jukumu ama ahadi ambayo Mungu aliweza kupeana, ambayo ilisema katika ukoo huo kutatoka mtu ambaye ataweza kuwa mkombozi wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Mimi naomba Mungu aweze kutusaidia, atufanyie jambo jipya pia nasi katika maisha yetu tunapoendelea kumtumikia katika maisha yetu. Nikimalizia maanake na tamatisha ili niwape nafasi pia nanyi muulize maswali na muweze kuongeza. Ningetaka ndugu Peter ama kama Juma uko na Ellen G. White Writing unisomee kitabu cha Christ Object Lesson page 97 paragraph 2. Kama ndugu Juma uko na kile kijitabu COR 97.2. Na naona mtandao ambao unatumia utakupa changamoto kidogo. Naomba ndugu Mwita Peter, sijui kama uko na kile kitabu umsaidie kidogo.
Yes, umesema kurasa gani ya Christ Object Lesson?
Page 97 paragraph 2. Page 90.
Okay, let me read.
Yeah, read for me.
Page 97, paragraph 2 of Christ Object Lesson inasema,
Yes.
a profession of faith and the position of truth in the soul are two different things.
Tunaambiwa kuweza kutenda mambo ambayo ni ya imani na kuweza kujua ukweli ni mambo mawili tofauti.
The mere knowledge of truth is not enough.
Kujua tu ukweli hakutoshi. Aha.
We may possess this,
Tunaweza tukawa na ukweli huu,
but the tenor of our thoughts may not be changed.
lakini fikira zetu na mawazo yetu yanaweza kuwa hayajabadilika.
The heart must be converted and sanctified.
Amina. Ni fungu ama ni andiko, ni quotation ambayo inatupa jambo ambalo ni la manufaa katika maisha yetu zama hizi za mwisho. Maanake kuna watu wengi wamejiunga na imani tofauti tofauti, lakini hawaelewi mambo haya. Tunaambiwa kujua tu ukweli hakutoshi. Ni lazima huo ukweli uweze kukubadilisha. Ni lazima huo ukweli uweze kukupa jambo jipya pia nawe katika maisha yako. Na tunaambiwa ni katika jambo jipya hilo mioyo yetu itaweza kubadilishwa na kutakaswa ikae kulingana na jinsi ambavyo Yesu Kristo anataka katika maisha yetu. Itakuwa vigumu sana hata tukisema ni watu ambao tunasoma neno la Mungu, lakini mioyo yetu haijabadilika. Ni lazima tuweze kubadilika na tuache matendo ambayo ni ya giza, tufuate Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani. La mwisho ambalo ndugu Peter utanisomea ni Last Days Event. The book Last Days Event written by prophetess, that is Ellen Gould White. Peter. Last Days Event, page 39, paragraph 2. Ndugu Peter ni kama amepotea ama namna gani?
Yes, let me read.
Yes.
You've said 39.
Paragraph 2.2, 39.2 LDE.
Let me find it.
Last Days Event, page 39, paragraph 2.
I'm just finding it out.
Yes.
LDA, page 39.
Paragraph 2.
Let me read.
Yes, just read.
This is what the inspiration is saying,
Yes.
that Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in his church.
Unasoma ukiweka koma accordingly.
Yes.
Inasema Christ is waiting with longing desire, ama Yesu Kristo anasubiri kwa matamanio makuu,
For the manifestation of himself in his church.
yani yeye mwenyewe aweze kudhihirika katika kanisa lake.
When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people,
Yani tunaambiwa sifa ambazo ama tabia za Yesu Kristo zitakapoonekana katika watu wake.
then he will come to claim them as his own.
Amen. Yani amen, ni mpaka sifa ama tabia za Yesu Kristo, hulka ama tabia zake ziweze kuonekana ndani ya watu ambao wanakiri wao ni watu ambao wanamcha Mungu.
Amen.
Watu ambao wanasema wanasubiri kuja kwake mara ya pili, ni lazima wawe na tabia hizi, na ni lazima tutendewe jambo jipya ili tabia hizi ziwe ndani yetu. Tunaambiwa ya kwamba ni lazima ama wakati jambo hili jipya litakapotenda kazi katika maisha yetu, ni huo ndio wakati ambapo sifa za Yesu Kristo zitaweza kuonekana katika maisha yetu, na hapo ndipo ule mwisho utakapofika, na hapo ndipo tutamwona mwana wa Adamu ama Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Kwa hivyo tunaona ili tuweze kuweza kuwa na jambo hili jipya, ili tuweze kuwa na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, ni lazima hata nasi tuweze kutamani jinsi ambavyo Kristo Yesu anatamani kwa matamanio makuu sifa zake zionekane kwetu. Hata sisi Yohana 15 mstari wa 4 inasema abide in me. 15 verse 4. John 15 verse 4. Inasemaje? Inasema kaeni, John 15 verse 4. John 15 verse 4 inasema hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyokaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kuna swali ambalo ningependa kuwauliza jioni ya leo. Mama mjamzito akiingia katika stanini ama akiingia katika stage moja aende stage hiyo nyingine, na ako na ujauzito ndani yake, kuna uwezekano alipe nauli ya mtu mmoja ama watu wawili. Ndugu Mwita, sijui ungenijibu hili swali. Kwa mfano, mama mjamzito aingie gari akiwa Nairobi, anaelekea upande wa Meru, atalipa nauli ya mtu mmoja ama ya watu wawili? Ndugu Peter.
Yes, kwa sababu ako na ujauzito na bado hajatoa kile kiumbe, ni kweli atalipa nauli ya mtu mmoja.
Asante sana ndugu yangu Elda. Vivyo hivyo inavyomgharimu mtoto akae ndani ya tumbo ili alipe nauli ya mtu mmoja huyu mama, inatugharimu pia sisi tukae ndani ya Yesu Kristo. Na ndiposa anasema kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu ili muweze kuzaa sifa ambazo ni za mtu ambaye ni mtu ambaye ametendewa jambo jipya katika maisha yake. Jinsi ambavyo Daudi alivyoweza kutaga bali, lakini akakaa ndani ya Kristo, akabadilishwa hata jina, akabadilishwa hata title yake kutoka kwa mtu ambaye alifuga wanyama mpaka jina la mfalme. Akapewa nguvu ya kumshinda mtu ambaye alikuwa Goliathu. Akashindaniwa hata wakati ufalme wake ulikuwa na matatizo mbalimbali. Tunaona vile vile hata nasi tunapokaa ndani ya Yesu Kristo, hata tukiwa na changamoto, tutaweza kuwa watu ambao tutapitia mambo ambayo ni mazito, lakini mwishowe tutaweza kuibuka washindi. Daudi, kisa chake ni kisa ambacho kinathibitisha ya kwamba mtu anaweza akaanguka, lakini neema ya Mungu itamrudisha. Wakati ambapo mnamlilia Mungu, anasema ni mwaminifu na wa haki, ataweza kukuokoa. Hebu liwe ombi lako jioni ya leo nikimalizia hili fundisho ya kwamba Mungu wetu atuumbie mioyo safi ambayo itatamani kutendewa jambo jipya. Ama tunapotendewa jambo jipya katika maisha yetu kama watu kama vile Paulo ama Daudi, tuweze kukubali kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na jambo ambalo litatusaidia kufanya hivyo ni Wakolosai 3:16. Hilo ndilo fungu langu la mwisho. Wakolosai 3:16, msomaji nifungulie hapo. Wakolosai 3:16. Nasoma fungu lingine ni hilo tu la mwisho. 3:16. Asante kwa kufika pale. Inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ni lazima neno hili la Kristo likae kwa wingi ndani yetu ili na sisi tuweze kukaa ndani yake Yesu Kristo. Na hapo ndipo tutaweza kukaa na kuzaa matunda ambayo ni ya kweli na ni matunda ambayo itaweza kusaidia hata watu wengine kuwavuta katika upendo wa Yesu Kristo, na tutekeleze kazi ambayo wanadamu wameumbwa wafanye, ambayo ni Mathayo 28:19, kuwahubiria watu wengine wa mataifa wajue habari hii njema. Na habari hii njema itakapotamatika, ndiposa unaona Mathayo 24 mstari wa 14 inasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Wakati 24:14, wakati ambapo habari hii njema itaweza kuenea ulimwenguni kote. Hapo ndipo ule mwisho utakapo aweza kufika. Mimi nimeshukuru kwa kunisikiliza jioni ya leo. Ni ombi langu Mungu wetu wa mbinguni aweze kuwabariki na awe nanyi, na pia nanyi ambao umesikia habari hiyo awatendee jambo jipya tunaposubiri kuja kwake mara ya pili. Mungu wa mbinguni awabariki. Hebu tuweze kuomba. Baba mwema utupendaye, ni asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Bariki mtu ambaye amesikia sauti yako, hebu ikalete manufaa katika maisha yake, na hata usiku wa leo mfanyie mabadiliko. Kuna ombi ambalo wako nalo katika moyo wake, weza kumjibu usiku wa leo, maanake ni tamanio lake umfanyie jambo jipya. Hebu anapoendelea huyu kaka, huyu ndugu, huyu dada, huyu mama, huyu mzee ambaye amesikia sauti yako na ako na changamoto fulani, mtatulie jioni ya leo, maanake wewe ni Mungu wa jambo jipya. Weza kutulinda usiku huu wa giza. Hebu afya zetu na siha zetu ziwe salama, na tunapokutumikia hapa duniani, wema na nguvu zako ziambatane pamoja nasi. Kuna mengi ambayo tungetamani kukuomba, lakini Roho wako Mtakatifu atusaidie katika sala zetu, kwani tumeomba kupitia jina tukufu la Yesu Kristo na hata tumeamini. Amina.